Au utazifahamu siku ambayo tayari umeshakosea. Lakini pia zipo sheria nyingine ambazo zinajulikana kabisa, ila watu wengi unakuta wanaendea kwenye hizo account zenye hizo sheria kwa sababu ya ile kuhitaji kupata pesa mapema, au tunasema get rich quick mentality. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini changamoto nyingine ambayo ipo kwenye kutrade prop firm capital ni kwamba the more capital inaongezeka, the more kunakuwa na attachment kubwa ya emotions, kwa sababu mtu unapoenda kufanya maamuzi kwenye akaunti ya dola 100,000, 200,000, 400,000 ni tofauti kabisa na pale ambapo utafanya maamuzi kwenye akaunti ya dola 1,000, dola 2,000. Japo kutokana na research na statistics ambazo zipo kwa broker na prop firm, wanakuwa wanasema ya kwamba mtu akiwa ana trade pesa yake ambayo ameideposit, yani ile mtu ametoa kwenye bank account amedeposit na anajua kwamba hapa nikitrade tu nitaenda kupata withdraw au naweza nikatoa pesa anytime. Attachment ya emotions inakuwa ni kubwa zaidi kuliko pale ambapo mtu akiwa anajua kuna stages ambazo nitazipitia na kutoa pesa au kupata withdraw, sio leo wala haiwezi kuwa kesho. Kidogo kuna attachment inapungua, kwa sababu ikishakuwa ni real money, yani tayari inakuwa ni changamoto. Huku kwenye simulated money, of course capital inaongezeka, lakini hiyo capital inaongezeka mtu anakuwa anajua kwamba this is simulated. Wengine wanakuwa wanasema it is like demo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ina depend pia na mtu kwamba yuko emotionally kwa kiasi gani, ana experience kwa kiasi gani, na ana sheria zipi ambazo zina mguide kuweza kutrade, kwa sababu mtu ambaye atakuwa anafanya reckless trading, hata kama utampa akaunti ya dola 1,000 au ya dola 100,000, level ya emotions inaweza ikawa ni mzani sawa tu, isiyo kuna utofauti wowote. Lakini kuna stage ambayo mtu yupo unakuta labda ameshaanza kudevelop consistency, lakini namba tu ndo zinamchanganya. Kwa hiyo the more unamuongezea namba, the more atazidi kuchanganyikiwa, lakini the more namba zikipungua, the more emotional decisions zitapungua pia. Kwa hiyo inategemea na stage ambayo mtu atakuwa yupo kwenye hii case ya kwamba the more capital inaongezeka, the more emotions zinaongezeka. Changamoto nyingine ambayo watu wengi huwa wanaikimbia kwenye upande wa prop firm ni hiyo kwamba mtu aanze kupass phase 1, upass phase 2, then ndio uende ku trade capital ambayo uki make profits unaweza ku withdraw. Hiyo huwa inakuwa ni headache kwa watu wengi sana. Watu wengi wanapenda nikideposit pesa instantly niweze kuanza kugenerate income. Sasa baada ya kuona hizi pande zote mbili, upande wa prop firm na upande wa